Sawa, ni maoni yake hayo Nasir Rufani, na bila shaka hili ni goli ambalo hivi sasa limemlaza mzee.
Tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Taddeo Lwanga, Laki Tanganyika ni nyekundu.
Haya ni matokeo hayo ambayo yamechukua nafasi na ni goli hilo. Bila shaka hivi sasa mzee Mpili ametulia, kwa sababu kwa niko kwenye kibanda umiza, nakwambia goli la mzee Mpili lile, goli la mzee Mpili lile. Ni tambo hizo za mashabiki wakitambiana katika namna moja ama nyingine, na goli hili ni kwa hisani ya Azam TV. Karibu Anwar Binde, na twende na mashabiki kwanza hapa, wao wanasemaje?
Kwa jina naitwa Ndua Ahmad Rashid Msabaha, ni mwanachama wa Simba. Nadhani nilikwambia Simba anapowania kikombe huwa hatuna masiara, ni lazima tukichukue. Tumekuwa ni lazima tukichukue. Na Young African washiriki mashindano ambayo Simba ndio wanawabeba kwa pointi ambazo walizofanya. Tulikwambia mzee Mpili hana chochote, ni mweupe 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 mweupe, hana chochote. Eh bwana, huyo alikuwa anatafuta umaarufu. Nilikwambia Kigoma hawatoki, afe ng'ombe afe Masai, lakini Kigoma hawatoki. Ahadi yetu tumetimiza na tutaendelea kuitimiza. Tutachukua back to back.
Haya, huyu ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia mwenzetu Yusuf Mkule huyu hapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama, hakuna mchezaji aliyepata majeraha, lakini cha muhimu ni kwamba ilikuwa ni fainali. Fainali lazima kati ya timu mbili lazima moja ishinde. Kwa hiyo Simba nawapongeza, wamecheza vizuri na walistahili kuchukua ubingwa kwa sababu wametengeneza nafasi, wameitumia.
Na mnazungumziaje maamuzi ya refari?
Hapana, mimi upande wa refa siwezi kumlaumu. Mpira ndivyo ulivyo, ile ni mistake ambayo imefanywa na mchezaji wetu, ni ya kukubali.
Naam, na mmemaliza msimu bila taji la ligi kuu wala la FA mkiwa mmechukua kombe tu la Mapinduzi. Nini matarajio yako na unawaahidi nini wanayanga kwa ajili ya msimu unaokuja?
Wao wavumilivu, kwa sababu kitu cha kwanza sisi wenyewe kama wachezaji naamini tutajipanga na timu itafanya vizuri msimu ujao.
Huyu ni Deus Kaseke akizungumza na mwanamichezo mwenzetu Yusuf Mkule ambao wao wameweka kambi kule Kigoma, na bila shaka katika Sports Arena watatuletea kile ambacho kimejiri kwa ujumla wake siku ya kesho. Nasiri, wewe unasemaje kwa upande wako namna mchezo ulivyoutazama? Mara baada ya hapo tazame sasa matukio yaliyotokea katika mchezo huu. Karibu.
Ulikuwa sio mchezo ambao unavutia sana kimbinu, lakini unaelewa mbinu za makocha wote wawili waliingia na mbinu ambazo zina favor wachezaji wa timu zote mbili kulingana na nature ya uwanja ulivyo. Ulikuwa unaangalia saa nyingine hata mchezaji anajaribu kuukokota tu ule mpira kama unadunda dunda kulingana na pitch yenyewe ya uwanja. Nimependa jinsi ambavyo Didier Gomes alivyo approach mchezo, kaamua kwenda na maforward wawili lakini na mawinga wawili. Chama alikuwa anacheza zaidi akitokea pembeni pamoja na Miquissone. Maana yake alikuwa anajaribu kutengeneza overloads kwenye zile flanks mbili ili aweze kupata advantage kubwa ya kucheza mpira pembeni, na ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana. Unamwangalia Wawa jinsi ambavyo alikuwa akipata mpira anapiga mpira mrefu pembeni ili kuangalia uwezekano wa kupiga cross, na walikuwa wanajua kwamba ile back four ya Yanga haijabarikiwa kuwa na mabeki warefu. Mabeki wao wengi vimo vyao ni vifupi, na unamsifu Mwamnyeto kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Crosses nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa na wachezaji wa Yanga alikuwa anazicheza, alikuwa na win sana hiyo mipira ya hewani. Lakini utawasifu vile vile wachezaji wa Yanga kuweza kutambua phase mbili za mpira, with possession na without possession. Wakiwa na mpira wanatakiwa wafanye nini na wakiwa hawana mpira wafanye nini. Mara nyingi wachezaji wa Yanga walipokuwa hawana mpira walikuwa wanawaona wa mchezaji ambaye wa Simba mwenye mpira tayari ameshafikiwa na wachezaji zaidi ya wawili wa Yanga. Wanajua threat ya wachezaji wa Yanga, wanajua threat ya wachezaji wa Simba akiwa 1v1 ni hatari sana. Kwa hiyo walikuwa hawaruhusu hayo mazingira, wakawa wanatengeneza overloads kwao, wakawa ni wachezaji wengi zaidi ya wachezaji wa Simba. Lakini katikati ya kiwanja kabla ya red card ulikuwa unawaona wachezaji wa Yanga wanafika hadi kuwa wachezaji watatu kwa mchezaji mmoja wa Simba ambaye mwenye mpira. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawanyima mazingira rafiki wachezaji wa Simba kucheza mpira ambao walikuwa wanauhitaji. Na kwa kiasi kikubwa red card walioipata Mukoko imewadhoofisha kiasi fulani Yanga, lakini bado mi naona Yanga walicheza vizuri pasipokuwa na Mukoko. Kuna chance ambazo walizipata tena ni nzuri kushinda hata ambazo walizipata first half. Angalia ile chance ambayo alipata Yakubason, alipata chance nzuri sana. Utamsifu Yakuba kwa kuwa na uthubutu wa kupiga ule mpira, lakini kuna option ambayo Tuisila Kisinda alimnyima Yakuba. Tuisila alikuwa pembeni kabisa ya Shabalala. Alikuwa na uwezo wa kukaa blind side ya Mohamed Shabalala. Shabalala focus yake ilikuwa kwa mchezaji ambaye mwenye mpira Mukoko.
No.
Mchezo tumeuona. Kwangu mimi ni mchezo ambao sikutarajia ungekuwa una uzuri ule, na kwa kuwa napenda sana sipendi kuangalia mechi hivi hivi, lazima nifanye kitu kwa ajili ya wasikilizaji wetu.
Ndio. Ndio.
Nikajaribu kuangalia kwa sababu sikuamini kama utakuwa ni mchezo wa kuflow wa pass na nini, lakini kuna vitakwimu vichache viwili vitatu nilikuwa naviandaa ili kwa ajili ya wasikilizaji wapate kufaidi kidogo.
Ndio. Lakini nondo zaidi kesho.
Kesho Sports Arena lakini angalia, kwa sababu niliamini mpira utachezwa sana juu, nikaamua kuchukua mipira yote ya juu ambayo imepigwa imefanikiwa na ambayo haikufanikiwa.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Sawa. Jumla ya mipira ambayo ilipigwa ya juu kwa Simba walipiga mipira 105 na 5 long pass ambazo 77 hazikufika maeneo ambayo yanatakiwa, lakini 28 zilifika.
105. Ndio. Ndio.
Lakini pia hii ni Simba walipiga mipira 105, 28 imefika, 77 haijafika, lakini walikuwa wanafaidika sana kwa second balls, kwamba mpira ukiwa umepigwa juu umeokolewa, lakini wao wana collect ile mipira wanaanza tena kubuild mashambulizi. Lakini kwa upande wa Yanga walipiga mipira 86 ambayo mipira 15 ndio ilifika, lakini mipira 71 haikufika. Hii nimegusagusa tu, lakini kesho kutakuwa na uchambuzi mzuri wa kitakwimu. Hii kwa nini nimetoa hii? Kwa sababu muda mwingi ulikuwa huoni pasi mbili wala tatu.
Ndio.
At least kipindi cha pili ambacho baada ya kadi nyekundu unaona kabisa Yanga waliamua kurudi nyuma. Kwangu mimi niliona kama ni kosa kwa sababu tayari ni fainali na unahitaji goli ili sawa, kuna matuta na kila kitu, lakini ukiwa umesharudi nyuma kama ulivyofunga goli moja unakuwa tena huna option ya kwenda mbele.
Ndio.
Lakini walikuwa wanaweza Yanga kuwataki Simba kwa kutumia counter attacks ambazo tumeshazizoea mara nyingi Yanga anatumia hivyo. Lakini angalia kipindi cha pili Tuisila tukumuona tena. Alikuwa yuko likizo kabisa, na yeye alikuwa anakuja chini kukabata akipata ile mipira, hata ile mikimbio tulikuwa tuioni tena. Kwa hiyo ikawa inarahisishia Simba kumaliza game kirahisi. Lakini kwa mchezo ambao umechezeka leo haukuwa mchezo ule ambao mashabiki wa Kigoma walikuwa wanautegemea.
Ndio.
Haukuwa mchezo wa kiingilio kidogo kabisa shilingi 10,000, haukuwa mchezo ule.
Sawa, nitarejea kwenu tena na kumbuka, katika habari za hapa nyumbani Tanzania tunapewa nguvu na Winnie Princess, bila kusahau.